Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillah. Leo tutasoma somo la tatu katika hurufu hijaiya, herufi hizi za Kiarabu, alfabeti za Kiarabu. Naam, mimi ni ndugu yako Abuu Hayfaa Al-fahadiy. Hapa tutasoma dhali, ro, zai na sin. Naam, twende kwa pamoja. Tunasema hivi, herufi ya tisa katika herufi miongoni mwa herufi za Kiarabu inaitwa dhal, dhal. Naam, hii inatokea wapi? Katika mpaka baina ya tarfu lisa, hii tunaita ni ncha ya ulimi pamoja na nini, na safu ya juu ya ulimi. Maana yake ni mpaka baina ya ncha ya ulimi na safu ya juu ya ulimi, kuambatanisha na ncha ya mbele ya meno ya juu. Kwa maana yake sasa meno yale ya juu yanaigusa yale ya juu ya mbele yanaigusa safu ya juu ya ulimi katika baina ya mpaka ule wa ulimi mbele. Naam, tukisoma katika kitabu cha tajwidi katika hukumu za Qur'ani tutaelezea zaidi kwa video. Kwa hiyo ule ulimi kwenye ncha ya ulimi ya mbele na kuna safu na kuna katikati ya ulimi pale juu. Tuchukue maeneo, kuna ncha ya ulimi pamoja na katikati ya ulimi juu. Sasa pale mpakani baina ya ncha ya ulimi pamoja na safu ya juu katikati ya ulimi, pale ndipo meno huwa yanalala, meno ya mbele ya juu. Dha, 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 dhal, dhal, ndipo ambapo herufi hii huwa unaweza kuitoa. Naam. Kwa hiyo herufi hiyo ni rahisi. Uandishi wake huandikwa kama dali pamoja na nukta juu. Inaandikwa hivi dhal, ama kwa Kiarabu huwa tunaandika dhal. Naam. Herufi nyingine ni ro. Ro. Naam. Ro inaandikwa hivi, na katika uandishi huwa tunaandika ro. Tunaisoma kuwa ni ro. Naam. Makosa ya wengi huwa wanaitetemesha hii herufi, wanaisoma kuwa ni ra ra r. Hilo halipo, tunaisoma kuwa ni ro ro. Herufi ni moja. Kwa nini tusome r? Kwa nini tusome r? Barabara, barabara au rabbi, mtu akasoma rabbi ro. Naam, ndipo ambavyo huwa inasomwa Bismillahir Rahmanir Rahim, sio Bismillahir Rahmanir Rahim. Rahmani Arrahim. Naam, iwe nzito yenye shadda, lakini itoke ikiwa moja, si nyingi katika usomaji. Unahimiza kwamba herufi hizi ni nyingi pale, yaani kwa maana hiyo zimeandikwa ara zaidi ya tatu. Ra, ni ro ro. Kwa hiyo mtu afanye mazoezi kutoka katika ra aingie kwenye ro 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 ro, herufi hii. Naam, herufi nyingine ni zai, zai, na si tofauti vile ambavyo watu wao wanasoma kwa ni dhali, zai. Hii inaitwa zai badala ya kusomwa kuwa ni zal. Yaani mtu anatia lam hapa mwishoni badala ya kutia ya. Naam, hayo ni makosa ambayo huenda tulilithishwa au tulimezeshwa kwa kutokuwa tunafahamu, lakini usahihi wake huwa inasomeka kuwa ni zai, sio zali. Mtu akatia lam kule mwishoni ni zai, katia y au katia ya. Naam, uandishi wake ni kama ro, lakini yenyewe inakuwa na nukta. Naam, dhali yenyewe inakuwa kama dali, ina nukta juu, lakini zai yenyewe inakuwa kama ro, lakini inakuwa na nukta juu. Naam. Herufi nyingine ni sin. Sin, sin. Naam, hii ni herufi nyepesi katika kuitamka, inasomwa kama ni sin, sin. Uandishi wake huandikwa hivi.
Afu kisha ikawekwa mkia. Naam. Sasa tutazame herufi hizi zote. Ya kwanza tumesoma inaitwa dhal, dhal, ro, ro, zai, zai, sin, sin, dhal, dhal, ro, ro, zai, zai, shin, sin,